Naipenda Kongo. Je, na wewe unaipenda kama mimi? Hilo ni swali ambalo nakwenda kukuuliza. Endapo unakwenda kutizama Tanganyika TV, basi utakuwa mwepesi sana wa kujibu swali hili ambalo nimekwenda kukuuliza, kama kweli unaipenda Kongo kama mimi ambavyo nakwenda kuipenda. Mpendwa mtazamaji, katika pitapita zetu mtaani tumekwenda kuona mambo makubwa ambayo hatujawahi kuona hapa mjini Baraka na hapa tarafani Fizi kwa ujumla. Tumekuta kuna mabango makubwa sana ya rais wetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Antoine Tshisekedi, baba yetu, ameweka mabango makubwa ambapo kuna sura yake imechapishwa, na katika sura yake pale tuna wameandika kwamba kuna miradi ambayo itakwenda kufanyika ndani ya tarafa 145. Na katika hiyo miradi ambayo itakwenda kufanyika mna umeme, mna maji, mna kilimo, mna barabara, mna hospitali, mna mashule ambaye ameahidi atakwenda kuifanya ndani ya tarafa 145. Na hivyo mpendwa mtazamaji, tulikwenda tukaingia mtaani, tunapita pita mtaani kwenda nauliza wakaaji wa mji wa Baraka na tarafani Fizi kwa ujumla, je, wamepokeaje ili swala la kuwa na mabango makubwa ndani ya mji wa Baraka ambao nasema juu ya hizo miradi ambazo rais wetu atakwenda kutekeleza. Mimi niite Juma J Juma Masuku, behind camera is Abu Design. Basi fuatilia kwa kina ujue nini ambacho wananchi wanasema kuhusiana na mabango haya na hii miradi ambayo rais ameahidi kuifanya huku kwetu. Papa, Unaweza jitambulisha?
Jambo sana. Mimi jina langu ni Anzuruni Kiza Frederick.
Papa, muko mapancarte za kabambi muvile ya Baraka saa hii ya president wetu Félix Tshisekedi. Anasema juu ya projet zenye atafanya mu 145 territoire na territoire ya Fizi iko deja ciblé parmi ya zile 145 territoire kupata ile miradi ya mai, ya barabara, ya courant, ya masomo, ya mahospitali. We kama vile raia wa Kongo na wa tarafa ya Fizi, je, unaweza ni kweli rais wetu atatekeleza haya?
Bon, vraiment sijui president mwenyewe gisi mambo anapangilia moyoni mwake, inawezekana anaweza uweza. Basi kama kinishaona aleni ni masomo. Masomo ndio ingine naona ingawa kupata avance kabisa. Ile nyingine yote sijui kama iko nyuma itakuwa vile. Lakini masomo vraiment nishaona masomo inajengwa mzuri kila nafasi mbalimbali, nishaona pale par exemple pale Kaseke kuna jengo ekole mzuri sana mwi ya saka 5 territoire. Lakini ile mahopitali vingine bon sia ya jua.
Wewe unawaza kama anaweza kuwa anaweka hii juu ya kampanye ama tu alianzaka promettre depuis zamani?
No, ile ni vision ya zamani, haiko jua kampanye, ile ni vision ya zamani, selo mie iko vision yake ya zamani, iko mroho yake anafanya kufanya Kongo yetu iwe mu hatua ya mbele ya maendeleo.
Labda unaweza ambia wengine baraia bako wanasema anabileta juu ya kampanye, unaweza bambia nini? Juu ya nini?
Mimi naona si kampanye, unajua kwamba ile ni depuis aingie madarakani kwanza, bon, tuseme kwa au départ gratuité pour le moment, watoto wako wanasoma kwa bure. C'est que ce sont les choses qui se trouvent à l'introspective ya moyo wa rais wetu Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Je, unaweza kupendelea tena apate muhula mwingine, apate mwa hii kampanye yenye iko inapitikana hii election plutôt, apate tena juu aendelee kututimizia hivi venye anaweka hapa?
Bon, tunaweza kusema kwamba au départ walisema kwamba rais wetu Felix Kongo ilikuwa mshimo, ilikuwa toa pole pole. Je pense que muri election hiyo itakuwa mu 2023 et décembre plutôt. Bon, il paraît que anaanza kufanya hatua mbele ya maendeleo ya nchi yetu. Na hakika kama atafanya vingine bitashinda hata hapo.
Bon, ningependa kuelewa mzuri hapo kwenye unasema Kongo inatoka mshimo. Bon, mwanzo tulikuwa namna gani na hivi tulishakuwa mnivo gani? Labda ungetuambia mzuri mzuri pale.
Bon, Kongo unaona tuseme ma problème ya magumu magumu ya mavita vingine ainsi de suite. Bon, mambo iko mingi tu seulement tunajua atafanya hatua ya mzuri ya jua kusaidia Kongo yetu kuchakula vingine matrakti itakuwa na vingine tu sasa tunajua iko vision yake.
Ndio.
Lakini pour le moment bon watu tunaona sasa tuko na ka tranquillité kidogo. Kwa hiyo yote masumbumbo yetu tulikuwa nayo mabariere mbalimbali kwa vingine vingine. Pour le moment tuko calmité kidogo, ijapokuwa matatizo mengine huko Nord Kivu na kwingine, lakini tunaona situation iko afadhali kidogo, si wenyewe wako ngambo ya huko.
Batu biko inquiets sana, banasema kwamba bon, président hataweza kuréaliser bibitu parce que kwanza aya instaurer amani muhuku kwetu ku Est, koma ataleta hivi vitu na bitatumikiwa mzuri, parce que hivi vitu batu wanasema kwamba inapaswa vitumikiwe mu amani. Eske ataviweza kweli kuvitumika na wakati huku ku Est amani ingali ya kidogo?
Bo ile ndio kuko magumu kidogo pale. Bo tujue sasa, bo mimi siwezi kusema en profondeur kile kama ataweza kama ataweza. Ile sasa itatokana gisi atakutana na wale ba gisi kumilia serikali yake ile entourage yake gisi bataongoza wenyewe watatuongoza.
Je, uko tayari kumpatia tena kura yako mwa hii deuxième mandat pour que aendelee ku réhabiliter mambo?
Bo ile sasa itakuwa kule kumairi gisi naona bo siwezi tangaza hapa bo nitampatia kura ama namna gani. Bo ile itakuwa siri yangu.
Asante sana kwa muda wako baba.
Bwana, mimi nashukuru sana bwana journalist.
Asante sana.
Okay, merci beaucoup.
Mie kwa majina naitwa Abowiyinda. Kwa gisi unaniuliza juu ya pancarte ya rais, mimi kama mimi naweza sema kama haiyakuwa mubaya zaidi, ila ni kitu kimoja kile naweza sema kama labda nilisikia na nasikiaka kama viko vinatumikiwa mu pays yetu ya Kongo, ila précisément pa kubaraka siyaone moya acte mwizi yetu tuko tunaona pa siyaone moya acte kusema sema hiki ndio kilichotumikiwa na président mwa ile projet ya 145 territoire.
Naoni kama inakia nyuma, kuna bakia 2 jours tuanze campagne déjà.
Mbo mie siwezi sema kama inakuya nyuma ni problème, hapana. Kuya nyuma yake haiko problème. Ni kusema tu haiko exécuté hapa kwetu, ndio kisi niko naona. Ingekuwa sasa kuko sura moya, kuko ajengewa masomo, kunafanywa mai, labda kunafanywa hivi na hivi. Ndio pale ningeona sasa sisi tuko mwa ile programme. Lakini sisi jua kama tuko mwa puisque sione kitu kimoja kile kinafanyika hapo.
Kwa mtazamo wako wewe, eske unaona hii projet itakuwa réalisée wakati anapita anaweka hivi juu tumchagule tena apite juu aréaliser, ama mtazamo wako iko namna gani?
Mbo kwa mtizamo wangu ni kusema kama antuka kama ange bifanya, haiko asema bifanye nyuma wala bifanye mbele, ni kusema tu hapa kwenye na pale kwenye alianzia aendelee tu puke zingine région na zingine fasi na zingine vile zipate.
Tunaona kama Fizi yetu njo banaionea sana na tunabakia nyuma, ndio kisi watu wanasema vile, kwa sababu rais wetu mwenye alitoka Joseph Kabila alitupatia 5 chantier na ilikuwa affiché huku kwetu, lakini munzile 5 chantier hatukuona hata moya. We unawaza ataenda mwile ile njia moya yenye rais wetu Joseph Kabila alifanya ama tutegemee kwake?
Mbo mie pale naweza sema kama ntuka kwake rais, siwezi sema kama yeye alifanya makosa wala anatuonea wala biko, puisque sasa hivi gisi niko namsikia Tshisekedi, gisi niko namsikia Tshisekedi kuma information, najua kabla mingi ndio iko nafanya, lakini kuna mara alibituma huku na bale wenye anatuma ndio wenye bafikisha kile kiko mkichwa wangu kile, labda alituma huku, lakini bale wenye alituma ndio wenye ababifikishe. Sasa maana yake binakufia mikono mifuko ya watu.
Bon, eske huku kwetu kabisa kuko suivi ya kufuatilia hii miradi? Ni kweli kama rais anaweza kuwa anafanya kitu kisha kikose kufika huku?
Mbona mimi pale niko na sijui kama suivi iko, puisque vraiment yeye tuko déclaration iko ya kusema kama projet hii ya 145 ni ma territoire zote. Kama sasa zingine territoire tuko nasikia ziko zilishapata masomo, bengine waishapata ni maji, bengine maisha jengewa manyumba, bengine maisha miradi ishaanza kufanywa. Sasa huku kwetu sasa akuyafanyika. Ndio pale nilikwambia kama labda mie kama mie niko ajisikia labda alisha bipana, lakini bale benyewe balibipewa banatia maposhe zao abaifikishe huku. Puisque zingine territoire déjà ziko animées. Sasa pourquoi sisi tubakie nyuma?
Asante sana kwa muda wako.
Asa en tout cas merci, nitakunjua tukuremercier, labda ungekuwa tena ku safari ya nyuma tena tunazungumza kidogo. Karibu tena kwetu.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Jambo.
Jambo da baba.
Unaweza jitambulisha?
Ndio nimie Tantine Elize.
Bo mama Tantine, kuko do yenye rais wetu Tshisekedi anatoa Musa 45 territoire, ni projet zenye iko napenda afanye huku kwetu.
Amen. Ndio. Okay.
Na parmi zile projet zenye iko napenda afanye huku kwetu, anasema atatutilia barabara, atatutilia mai.
Ndio.
Kumbuka Baraka hatuna courant, anasema ataweka courant, hospital na kusaidia walimaji na zingine maprojet zote zenye ziko pale chini.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa vile we raia wa Kongo, Unaweza sema nini juu ya hii don yenye rais anatupatia?
Vyote ni vya lazima tu, vyenye atatufanyia ni vya lazima kubele vyote, na vita nayo iishe ku Kongo. Tunateseka sana na Kongo nayo inaharibika.
Eske kweli ataweza kuréaliser vile wakati huku kwetu hakuna amani?
Hakuna. Ndio vya teza réaliser hivi vyote ni vya lazima tu.
Vyote ni vya lazima.
Okay.
Bon, nini yenye unaweza souhaiter sana sana sana? Kitu gani unaweza souhaiter sana anze nayo kati ya mai, barabara, hospitali, masomo,
Barabara ni ya lazima na kura, tuko nalala mugiza. Barabara nayo inaharibika, magari kuna nasema itoke hapa na Bukavu zinakwama. Umetutengeneze barabara na mai na masomo na tutateseka juu ya malipo, mshahara hakuna.
Bon, rais wetu mwenye alitoka ku pouvoir Papa Joseph Kabila alitupromettraka juu ya 5 chantiers.
Ndiyo.
Na parmi ya zile 5 chantiers huku kwetu hatukupataka hata moya.
Bakatudanganya tu.
Huko sûr kama Papa Tshisekedi ataréaliser?
Ndio sijue sasa selon na akili yake peke, Mungu akimwongoza anaweza tumitumikia tu.
Maanake unamwombea kwa Mungu.
Tunaomba Mungu sana atusaidie sana. Atumize ile.
Asante sana. Sasa Papa Tshisekedi uko tayari kumsapoti makazi zenye iko nafanya juu na yo tena anapostule tena kukuwa président.
Ndio. Ndio. Ni tutamchagula tu. Tuko tayari.
Uko tayari kumchagua?
Ndio.
Bon, kama sasa kuréaliser vile vitu wewe utajisikia aje?
Muturu ingine hatutampitisha tena.
Hamtampitisha tena.
Ndio. Tunamchunga mwai mwaka, ndio mwaka wa mwisho wa kumchunga mwai.
Ah. Bon, unaweza mwambia nini Papa Tshisekedi kama atakwenda kutuona juu ya yeye kufika huku mu territoire yetu ya Fizi, juu hayawahi fika huku?
Hayawahi.
Unaweza jisikia aje ukimuona anafika huku kwetu na anakia shuhudia magumu yenye tuko napitia huku?
Tutamkaribisha na raha sana tena na kuraje juu na shatu ya monaka. Tuko tunamwona kuma foto, tunamsikia tu kuma histoire, hatuyamonake hivi macho kwa macho. Tunaweza furahi na tunashukuru sana.
Asante sana mama Tantine.
Sawa.
Kwa majina naitwa Jerome Ramazani Jospin, ndo majina yangu hiyo.
Unapendeza sana Jerome.
Merci.
Asante sana. Bon, tuko naona mapancarte za kabambi mu ville yetu ya Baraka, hata kwa mjene wa hapa Baraka tena wa mu territoire ya Fizi.
Ndiyo.
Pancarte ziko za kabambi mbili mu ville ya Baraka zinaongelewa juu ya projet zenye rais wetu atafanya mu 145 territoire, na territoire yetu ya Fizi iko ciblée parmi ya zile territoire zitapata ile don kutoka kwa rais na kutafanyika zile maprojet. Wewe comme jeune wa territoire ya Fizi mkongomani, uko na mtizamo gani juu ya hii acte yenye rais anaanza fanya?
Yeye selon na programme yake akivitimiza vitu vitakuwa sawa. So huku kwetu surtout sana barabara inakosekana, mai, kuga, hiyo vitu vinakosekana sana huku kwetu. Sasa hivi gisi selon programme yake anapanga, akivitimiza vitu vitakuwa sawa kabisa.
Wewe unaona atavitimiza kwa muda gani wakati tunabakia na 2 jours ya campagne ianze? Donc hivi tunata ingia mu élection, atavitimiza wakati gani? Tumpatie tena nafasi?
Tunaweza sema tunaweza mpatia nafasi juu sio vya kutumika mbio mbio, ni vya kwenda polepole, ndo tunaweza mpatia wakati juu kila kitu kina dépendre na kwenda tu polepole polepole, ndo mwendo, ndo gisi walisemaka. So tunaweza mpatia hata wakati, anaweza vitimiza mwile wakati yenyewe tunaweza mpatie, na tunaweza angalilia kuona gisi tukimpitisha sie, na ndo tuangalie kama atavitimiza wala ai.
Bon, tunaona Baraka kuko souffrance presque ya kila kitu. Ya kila kitu. Tuko mu manque ya kila kitu. Parmi hivi vitu vyenye anaweka hapa, mu Baraka muna kitu hata kimoya. Wewe unaweza penda rais wetu aanze na nini?
Kwa upande ya hiyo vitu naweza penda anze na barabara, juu barabara inaharibika sana huku kwetu Sud Kivu. Ndiyo.
Na nini unaweza sema kulingana na ile rais wetu Kabila alitoka kwa madaraka, alikiaka naye na programme yenye banaita 5 chantiers. Na isa hii président wetu anakia na hii ile ile programme moya, presque ile ile programme moya. Na ile 5 chantiers nayo ilikuwaka ciblée mu territoire ya Fizi, ilikuwaka ciblée ipate mu zile 5 chantiers.
Uko sûr kama atafanya vile venye rais wetu alifanyaka atukupata kitu hata kimoya ama je?
Hapo kinaweza semea sio kila rais, kila rais na mipango yake. Wala yeye anakuwa na mipango mzuri, wala wa zamani hakukuwa na mipango mzuri. Ndio kinaweza semea pale. Il faut tuangalie sasa mipango yake inaenda wapi kwa saa hii. Ndio vile.
Bon, nitapenda nigusie hapo kwenye ulisema juu ya barabara. Tunaona huku kwetu akupiti 2 jours 3 jours akusikia batu balikamatiwa munjia, bakabapiga, bakabaiba kila kitu. Bon, huko sûr kama hata bale watate huko sûr hivi vitu vitakuwa réalisé na amani yakuwa bien bien huku kwetu.
Hiyo ingine ni vitu vya kuangalilia sasa hapo. Juu hiyo vitu viko fanyika sana. Sasa hatuima erere kama ni nini sasa hapo. Na bawezi leta vitu sasa hivyo kuweko kingaliki hivi. Ndio vile.
Donc anapaswa anza kwanza kurestaurer amani.
Ndio ya kwanza ile. Juu amani ikikua na kila kitu, juu kuweko kwa amani, si kama kunaweza tokea vurugu na amani iko pale, hapana. Hawezi kuwa vile. Juu amani ikikuwa, si wote tutakuwa tuko sawa, alafu anaanza kia timiza kimoya kimoya mwa amani ilishakuwa.
Neno ya mwisho juu ya president wetu Tshisekedi.
Neno ya mwisho
juu yake.
Ndio, neno ya mwisho naweza Naweza mwambia tu hivi vitu vye anatupangia hapa selo programu yake avitimize, asikose, asiseme saa vile gisi wengine wanasemaka, yani avitimize mipango yake yote.
Unaweza mwambia nini? Asante sana.
Sawa.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.